Nina imani na Mungu. Nina imani na Mungu. Nina imani na Mungu. Nina imani na Mungu. Mungu ninayemwamini ni Mungu wa ajabu sana. Mungu ninayemwamini, uwezo wake ni wa ajabu sana. Mungu ninayemwamini.
Ndivyo ambavyo msikilizaji, tumeanza na wimbo kutoka kwake mtumishi wa Mungu anaitwa Daniel, anasema nina imani na Mungu. Una imani na nini hapo ulipo? Sisi humu ndani kupitia SELOUS FM ndani ya Jumapili ya Baraka tuna imani na Mungu wetu ambaye tunamtegemea, tunamwamini siku zote na ndio anakuwa mstari wa mbele katika maisha yetu. Tayari ni saa 1 na dakika 53. Msikilizaji unasikiliza SELOUS FM, nimeanza pamoja nawe tangu majira ya saa 12, lisaa la pili ndani ya Jumapili ya Baraka, tamati ni mpaka hapo itakapotimia majira ya saa 4 kamili ya asubuhi. Naitwa Mary Christopher na tayari humu ndani nipo na mgeni mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili ndani ya Jumapili ya Baraka. Basi nikusihi tuweze kusafiri pamoja mpaka hapo tamati. Lakini kabla sijampa nafasi aweze kujitambulisha na tuweze kuzungumza mambo mengi sana kuhusu huduma yake ya uimbaji. Kwanza Daniel, afu yani unajua kuliita jina la mtumishi Daniel lina uzito fulani hivi, yani moja kwa moja huyu mtu yani lazima yuko vizuri kiroho.
Haina maana kwamba wanaoitwa Daniel wote wanamtumikia Mungu.
Kwa asilimia kubwa.
Hapana. Lakini kwa asilimia kubwa inakuwa ni hivyo kutokana na labda niseme familia wanazotoka, kwa sababu watu wanaoita majina namna hiyo utakuta ni familia ambazo zinamtumikia Mungu. Kutokana na mapito unayokuwa unayapitia, afu ukiona Mungu anakuepusha kwa namna fulani unasema au ni kwa sababu namtumikia. Yaani kuna ile faraja fulani unaipata. Lakini kumtumikia Mungu ni raha sana.
Hii unaipiga vizuri Kiruga.
Naam. Naweza sana.
Ha? Kidogo tu hapa zungumza na msikilizaji ambaye sasa hivi ndugu yako kabisa, damu, ndugu yako wa damu kutoka kule maeneo ya Tarime.
Naam.
Sasa sisi si wamoja, ndio tunaanza kujichanganya hivi.
Naam. Naam, kulina ndaperekerwa Daniel Charles Nchoroge, lakini kwa unapojiwekea yale matumaini, imani yako inakuwa na mwisho wa siku kile unachokitumainia kinaonekana. Kwa nyimbo ambazo zipo ambazo tayari zimesharuka YouTube zipo nyimbo 6, lakini zipo nyingi zaidi ya hizo. Kuna albamu ambayo naiandaa ina nyimbo 12, itatoka muda sio mrefu, lakini zilizoko ambazo ziko tayari zimeshatoka ni nyimbo 6.
Na utaratibu wako huwa ni upi? Unatoa audio, video, audio, video au unasubiri labda mpaka albamu yote ikamilike?
Mwanzoni nilianza na audio peke yake. Lakini kwa hizi zinazofuata zitatoka na audio pamoja na video kwa pamoja.
Wale barabara 13 ile nisi kutoka Tabora. Na wenyewe ni nyimbo za zamani sana za muda mrefu. Kuna utofauti wowote ambao unauona kwenye huduma ya uimbaji kwa miaka hii ya sasa na miaka kadhaa ya nyuma iliyopita?
Zamani wengi waliokuwa wanaimba nyimbo za Injili walikuwa kidogo umri umeenda, watu wazima miaka kuanzia 30 na kitu 40 ndio walikuwa wanapenda kuimba, lakini sasa hivi wanaimba ndio, lakini vijana wanaimba bora kuliko wazee.
Kwa sasa hivi wazee hawaimbi.
Ila shida inakuja ni pale ambapo mfumo umebadilika. Uimbaji wa zamani na uimbaji wa sasa hivi umekuwa tofauti. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukaimba nyimbo watu wasiielewe. Kwa mfano, kwa vijana watu wasiielewe, lakini
Kwa vijana nyinyi sasa hivi. Sasa kwa nini sasa mnaimba afu hatuelewi tena, kuna haja gani au kuna umuhimu gani tena wa kuimba?
kuna watu wanaimba, inafika wakati mtu anajiuliza huyu mtu ameimba bongo flava, ameimba gospel.
Na staili za sasa hivi hizi, muonekano, namna mtu ambavyo anaimba.
Umeona? Lakini ukiwafuata vijana wengi wanaoimba gospel, ukiwauliza kwa nini unaimba hivi, anakuambia naimba kuteka soko. Lakini sisi kiutumishi hatutakiwi kufanya hivyo. Hatutakiwi kufanya hivyo kwa sababu sisi tunamwimbia Mungu ambaye tunafikisha ujumbe kupitia uimbaji.
Wewe Mungu anafanya yale ambayo ya kumpendeza Mungu, lakini pale ambapo labda Mungu amekuinua, kuna watu ambao wanaacha kabisa. Yaani kumtumikia Mungu mtu anaweka pembeni, Alafu baada ya hapo sasa anaendelea na shughuli zake. Baadaye Mungu anapokuja kupitia labda jambo fulani, Mungu anamkumbusha, we, mbona unanisahau wakati mimi ndo nimekuweka katika nafasi hii hapa?
Naam. Ndio maana inafika wakati, yani niseme shetani huwa anaangalia wale watu ambao wanabezi kumtumikia Mungu, na kwa sababu ni kitu ambacho yeye hakipendi.
Ndio.
Kwa hiyo inapofika wewe ukijitoa kwamba unajitoa kumtumikia Mungu, changamoto zinakuwa ni nyingi sana. Yaani kuna kule inafika wakati unatengwa na marafiki, unatengwa na ndugu. Yaani kiasi kwamba usiposimama unaweza ukajikuta kile unachokifanya unasema basi kama maisha ni ya bora niachane na.
Wimbo ambao wewe mwenyewe una wimbo ndani ya moyo wako kwamba natamani niuimbe wimbo, natamani upeleke huo ujumbe kupitia Radio SELOUS FM ndani ya Jumapili ya Baraka. Wimbo gani huo?
Kuna wakati unaweza ukapitia magumu kiasi fulani, lakini Mungu akiamua kutabasamu na wewe, kila kitu kinakuwa sawa. Akicheka Mungu, akicheka Mungu, akicheka Mungu, lazima mbingu zifunguke. Mungu anatenda, Mungu anafanya, Mungu anatenda kwa wakati ulio sahihi. Wala usihuzunike, wala usilalamike, wala usihuzunike ikiwa kwako amechelewa. Mungu anatenda, Mungu anafanya, Mungu anatenda kwa wakati ulio sahihi. Wala usihuzunike, wala usilalamike, wala usihuzunike ikiwa kwako amechelewa.
Anaitwa Mtumishi Daniel, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tumeweza kusikia kuhusu huduma yake, namna ambavyo anaizungumzia, lakini ameimba wimbo kwamba akicheka Mungu basi kila kitu kinaenda vizuri, kinaenda kwenye mstari. Tunasikiliza wimbo wake, baada hapo napata ujumbe kutoka studio, na nitakaporejea tutaendelea kuzungumza mengi kuhusu huduma ya kwake Mtumishi Daniel.
Akicheka Mungu, akicheka Mungu,
Jumapili ya Baraka.
Unahamia? Chaguo makini kutoka kwangu, Covermax haijawahi kuniangusha. Ni vyema kujenga paa linalodumu, hasa kama ndo linalinda familia yako. By the way, unaoa lini?
Nipe uvumilivu, nipe uvumilivu.
Na kutazama wewe ndiye msaada katika maisha yangu, ndiye kimbilio katika maisha yangu, ndiye ambaye unanipa tumaini, ndiye ambaye unanipa amani, ndiye ambaye unaniongezea faraja katika maisha yangu. Mungu, naomba unipe uvumilivu. Tayari ni saa 2 na dakika 26. Nipo na mtumishi wa Mungu Daniel. Leo yupo hapa SELOUS FM ndani ya Jumapili ya Baraka kwa ajili ya kuweza kutambulisha nyimbo zake, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yeye kwa nafasi yake akasema, jamani, mimi Mungu amenitendea mambo mengi tangu nipo mdogo mpaka sasa hivi utu uzima, sitoacha kuendelea kumtumikia Mungu. Na wimbo wake ambao sasa hivi msikilizaji nimetoka kuusikiliza na unasikika kwa sauti ya chini, anasema nipe uvumilivu. Unajua neno uvumilivu, mtumishi Daniel, sio watu wote wana uvumilivu. Yaani sio watu wote wana uvumilivu. Unajua kuna mwingine sasa hivi anaweza akawa anajiuliza, maana ni ujumbe mzuri sana. Mwingine akawa anajiuliza, da, sasa mimi jamani nimevumilia Mungu na mwimbaji unakuta namtumikia Mungu sasa hivi mwaka wa 3. Mwingine mwaka wa 2 anaona anamtumikia Mungu lakini bado hajakipata kile ambacho anatarajia. Kuna mwingine ameanza mwezi mmoja tu tayari lile ambalo alimuomba Mungu hadi anashuhudia kanisani. Tena wengine wanakuta mwingine anaposhuhudia kwenye nyumba za ibada hizi ndo anaumia zaidi. Huyu mbona mwezi mmoja tu, miezi miwili, mitatu, minne, mitano tayari. Mimi inakuwaje? Yani inakuwaje?
Actually tukirudi nyuma,
Inabidi moyo uwe mgumu kama jiwe au inabidi iweje?
Chani, unapoendelea kumtumaini Mungu unajitengenezea nafasi nzuri ya riziki yako isogee karibu. Sawa?
Kwa hiyo usitamani kwamba ukimuona mwingine amefanikiwa labda kwa wakati mchache ukahisi na wewe ni hivyo hivyo.
Mke wa Ayubu alimwambia, wewe Mungu wako mwenyewe huyu. Yaani unamtumikia afu ona sasa unaumwa, upo tu humu ndani.
Mimi naweza nikasema huo sio uvumilivu, hayo ni majaribu. Yaani hapo sasa unakuwa unamjaribu Mungu. Sio kwamba umedhamiria kwamba unamwamini Mungu unamtegemea. Yaani ukiona mtu anazungumza hivyo, huyo hajavumilia. Yaani hana ile imani ya kwamba Mungu anaweza kumtendea jambo muda wowote. Ila anajaribu kwamba ngoja nijaribu kumtumikia Mungu nione je atanifanyia kama alivyofanya kwa wengine.
Anasema nina imani na Mungu, tumeisikia hapa, lakini nyimbo yake nyingine amesema kwamba akicheka Mungu, na ametuambia kwa nini akicheka Mungu kwenye huo ujumbe wa huu wimbo. La wimbo wake mwingine ambao sasa hivi tumetoka kusikiliza anasema Mungu nipe uvumilivu. Binadamu tunapitia changamoto nyingi, tunapitia mambo mengi, lakini Mungu naomba uvumilivu katika familia yangu, katika kukutumikia wewe, katika kazi zangu. Wewe mwenyewe huwezi ukavumilia lolote. Binadamu wenzake kumfanya kuwa ndo kinga yake. Sasa kwa nini uanze kumtumikia binadamu mwenzako? Kwa sababu unaona kwamba Mungu bado hajatenda. Mungu wetu hachelewi wala hawai. Kwa muda wake, kwa wakati wake, kwa saa yake, mwaka wake, Mungu atakujibu. Kwa hiyo usitumie akili zako wewe mwenyewe, bali mtumikie Mungu aweze kuwa msaada katika maisha yako. Ndiye ambaye atataka kukupatia. Yeye ndiye ambaye atakupa uvumilivu huo. Wapo watu ambao wameshinda baada ya kuvumilia. Watu wamekutana na misukosuko, mapito ya hapa na pale, panda shuka. Yaani mtu alikuwa anataka kukata tamaa, lakini akasema mimi na Mungu, na Mungu. Kuna lolote ambayo hivi karibuni linakuja, mtumishi wa Mungu?
Hivi karibuni tutegemee kazi nzuri ambayo itaruka YouTube, ambayo ndo nimesema itakuja muda sio mrefu.
Ututajie hata jina.
Lakini ikiwa tayari nitawaambia, tutakuwepo pamoja, tuombeane uzima.
Tuendelee kuliweka ndani ya box.
Nitakuja. Lakini wasikilizaji wa SELOUS FM wakiingia YouTube wakisearch Daniel Nchoroge, kuna kazi zangu zipo pale.
Nchoroge. N, unaanza na N.
Nchoroge.
Nchoroge.
Jina gumu kidogo lakini tamu kweli. Nchoroge. Wao wakisearch pale watazipata kazi zangu, tuone namna gani tunaweza tukatengeneza hilo.
Ujumbe wake ulitokana na nini?
Ujumbe wake ulitokana na maisha fulani ambayo mimi mwenyewe yalinigusa.
Vipi ilikuwaje? Tupe ushuhuda kidogo.
Nikapata mke
Tupe ushuhuda kidogo tu, ilikuwaje?
ambao nimekaa baada ya kukaa nimekaa muda mrefu. Actually nimekaa muda mrefu. Mimi nilikuwa sio mtu wa wanawake sana. Nilikuwa ni mtu ambaye na misingi yangu.
Si mtumishi Daniel.
Na misingi yangu. Kwa nimekaa muda sana bila kupata, alafu nikawa naishi maisha magumu fulani hivi, lakini baadaye neema ilishuka kwangu. Mungu akaamua kunibariki, akanijalia nikapata mke, nikapata na mtoto. Kwa ni ndio maana nauimbia kwamba ni neema, sio kwa uwezo wangu wala akili yangu. Maisha nilionayo, uwezo nilionao ni neema ya Mungu. Sio kwa akili zangu wala kwa uwezo wangu. Kwa ni historia fulani ambayo kidogo inagusa maisha yangu.
Okay.
Kwenye hiyo huduma ndio iliyopelekea mimi nikapitia magumu. Sijui unanielewa? Kwa sababu ilifika wakati mimi niliachishwa kazi kwa sababu ya huduma. Unajua wakati kwenye hizi kazi za ajira kuna ile mikataba na kuwepo kwamba bana kuna 1 2 3, lakini kuna wakati mwingine unaona mkataba unakubana kweli. Kwa hiyo inafika wakati unamtumikia Mungu na mpaka inafikia sasa nimepoteza. Yaani unaanza kujilaumu, lakini Mungu anakuja anatengeneza kitu kingine kizuri zaidi ya kile ambacho wewe.
Hapo ndo Mungu anacheka.
Ehe. Naam, naam.
Mungu. Tayari ni saa 2 na dakika 37. Kwa kuhitimisha, mtumishi Daniel, mwimbaji wa nyimbo za Injili, natamani uweze kutaja nambari ya simu kwa yote ambaye atahitaji kukusupport. Jamani, tafadhalini, tafadhalini, ameoa, ana mke na mke wake anampenda sana. Zungumza kuhusu masuala ya huduma tu peke yake. Tena huduma sio huduma, huduma ya kumtumikia Mungu.
Amina.
Zungumza, ishia hapo. Leo ni mara yako ya kwanza kufika hapa SELOUS FM ndani ya Jumapili ya Baraka. Mimi natumai kwamba utakuja mara nyingi zaidi.
Naam, naam.
Mzee wa kizamani kisasa si huyu hapa.
Kikubwa kabla ya kutaja namba ya simu ni wasii wasikilizaji wa SELOUS FM waendelee kunisapoti kwa kuingia kwenye YouTube account yangu, wa subscribe, wa share ili na wengine wapate kupata ujumbe ambao nautoa kwa ajili ya kumtukuza Mungu, uwafikie watu tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa kusearch Daniel Nchoroge, wa subscribe na kushare pia wa comment. Hiyo ndo support pekee ambayo unahitaji.
Sasa hivi ndo anatoa password kwenye simu yake, au kuna wengine unakuta wanaandika polepole aweze kuiandika namba hapo baadaye atakutafuta ili aweze kuisupport huduma yako. Karibu.
Namba ya simu ni 0767553329, 0767553329. Hiyo ndo namba pekee ninayotumia na namba moja tu.
Kuna mtu hapa aliuliza swali la kawaida tu, alisema uliweza vipi kupambana na hasira?
Unazungumza kwamba hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu, jihadhari wewe usiwe miongoni mwao. Ikiwa Mungu wa mbinguni amekusamehe wewe, kubali na wewe kusamehe, usiruhusu jua lichwe ungali na chuki moyoni mwako. Kwao ni kitu ambacho mimi nimekuwa kwenye jamii ile yenye hasira, kwa sababu sisi WAKURYA tunafahamika kwamba ni watu wenye hasira, ni watu fulani wakorofi, lakini ni vitu ambavyo ni imani tu. Njia fulani zinatengenezwa, yani imani fulani zinatengenezwa, watu wanaamini hivyo, lakini ni vitu ambavyo sio kweli.
Kwanza ni ukatili na unapingwa sana.
Naam.
Sasa anaitwa Daniel Nchoroge kwenye mitandao ya kijamii YouTube, ukiandika Daniel Nchoroge pale kwenye Nchoroge anza na N ili uweze kupata nafasi ya kuweza kusikiliza nyimbo zake ambazo atakuwa anaziweka huko, audio, video. Lakini kwa ambayo itakuwa ni mara ya kwanza, usiache kusubscribe, ulike, kushare na kucomment kwa kile ambacho mtumishi wa Mungu amekifanya, naye anatamani kufika mbali zaidi. Sasa kufika mbali anaweza kafika vipi? Kwa wewe kuonyesha support yako, zungumza naye, mtie moyo kuhusu huduma yake. So chochote unahitaji kusupport huduma yake, unakaribishwa sana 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 sana.